Assalamu alaikum, karibuni Aroma Of Zanzibar. Leo tutatengeneza French crepes ambazo tutazijaza na kuku. Na hapo kuku wangu wa kidari ambao umemkata vipande vidogo vidogo, nimeweka pilipili ya paprika, onion powder pamoja na pilipili manga na chumvi. Nimechanganya vizuri. Baada ya hapo nimeweka pembeni kiasi dakika 15 wakati tunatayarisha viungo vingine. Na viungo vya crepes nimetumia hapo maziwa vikombe 2 pamoja na mayai mawili, nimeweka na vanila kidogo na chumvi kiasi kijiko cha chai na kijiko kikubwa cha sukari na siagi iliyoyeyushwa kiasi vijiko 3. Nimepiga vizuri, alafu nimeweka unga kikombe kimoja, alafu nimechanganya vizuri hapo. Unaweza kuweka kwenye blender ukapiga kwa mara moja, alafu unga huu unatakiwa ukae kiasi nusu saa au zaidi kabla tujaanza kupika. Kwa hivyo wakati nangoja unga wangu utulie, nimeanza kupika kuku huku. Nimetumia mafuta ya olive oil hapo kidogo, na kwenye moto mkali kiasi nimeanza kupika kuku. Kuku nimemkata vipande vidogo vidogo, na kwa sababu tutamtia kwenye hizi crepes. Na hizi crepes unaweza kufanya chicken and mushroom, unaweza kufanya spinach and mushroom, unaweza kufanya utakavyopenda au kuku pekee. Okay? Baada ya hapo nimempika kiasi dakika 5 hivi kwa moto wa mkali kiasi. Nimemaliza batch yangu ya mwanzo, nimepika batch yangu ya pili. Nilipomaliza batch yangu ya pili ndo nikaanza kupika mushrooms. Mushrooms nilikuwa nazo lakini hazikuwa nyingi. Hapo nimeweka mafuta, halafu nimeweka siagi. Baada ya kuweka siagi ishayeyuka, hapo nimeweka vitunguu kwanza. Nimetaka kucaramelize vitunguu, yani si visiwe brown sana, lakini viwe kama hivi kiasi. Baada ya hapo nimeweka zile mushrooms. Na mushroom muhimu sana kukosha, alafu ukazitoa maji na tissue paper, kwa sababu mara nyingi zinakuwa zina michanga michanga. Baada hapo nimeweka kitunguu thomu. Hichi kitunguu thomu hasa nilikuwa nataka kukiweka kwenye kuku lakini nilisahau, kwa hivyo nitapikia hapa. Nimeweka kitunguu thomu changu. Baada ya kupika vizuri kiasi dakika 2, nimeweka thyme, dried thyme, alafu nimeweka unga vijiko 2 vya kulia. Okay, hii kwa sababu ya sauce. Nimepika unga hapo kiasi dakika 3 hivi, nimerudisha yule kuku. Unaweza kupika sauce ya mushroom pekee alafu baadaye ukaweka kuku, lakini mimi kwa urahisi nimeona bora nifanye hivi. Baada ya kiasi dakika 2 hivi tatu, nimeweka maziwa nusu kikombe kwanza. Nachanganya vizuri na kupika kiasi dakika 2 hivi mpaka ule unga uive hasa vizuri. Alafu nimeongeza nusu kikombe chingine cha maziwa. Alafu nimepika kidogo hapo. Na kwa vile mushrooms zilikuwa sio nyingi, nikaona bora niweke spinach. Hiyo ni baby spinach ambayo sio lazima. Nimeweka hiyo baby spinach. Alafu nimechanganya, na ukiweka hapo unahisi nyingi, lakini baadaye inakuwa ina, sijui ile neno la Kiswahili sishiko lisahau. Okay, baada ya hapo zinanywea, something like that, yeah. Baada ya hapo nikaweka hiyo, nimeweka, unaweza kuweka cream, mimi nimetumia half and half. Half and half ni yani nusu maziwa nusu cream, au unaweza kumaliza na maziwa tu. Sometimes unaweza kuweka cream cheese kama utapenda. Okay, kwa hivyo jumla ya liquid nimetumia kikombe kimoja na nusu. Alafu nimeweka na pilipili manga hapo, na of course utaonja, utaangalia kama unataka kuongeza kitu chochote. Mimi nilikuwa nimehitaji kuweka chumvi, kwa hivyo nimeweka hii chicken bouillon ambayo kama ni Maggi itanipa ladha na chumvi pia kiasi. Baada ya hapo nimechanganya vizuri, nimeacha imejipika kiasi dakika 2 hivi. Sasa hii ni muhimu kutumiwa pale pale kwa sababu ikikaa hii sauce inakuwa nzito. Unaona, kwa hivyo kama utaiweka itabidi uiongeze maji hivi kiasi. Sasa hivi niko tayari kupika crepes zetu. Kwa kweli hizi zilikuwa za mwisho kwa sababu hichi ni kitu watu walikuwa wamekaa hapa jikoni wanangojea, mimi napika, wao wanakula. Kwa hivyo hizi ni za mwisho za mimi na bi mkubwa wangu tulobakia wa mwisho. Kwa hivyo hapo kisha kumaliza upande mmoja kiasi dakika 2 au 3, na ningependa kupika kwenye frying pan kubwa, lakini frying pan kubwa leo linipa shida kidogo, liliganda kwa sababu tulipikia vitoweo sana. Ya baada ya kuweka hapo kumaliza kupika, nimezima moto, halafu nimeweka mchanganyiko wangu.
Sasa kama utapika mapema kitu kama hichi, utaweka kwenye sahani yako, alafu utaweka kwenye warmer in the oven, lakini usiweke muda mrefu kwa sababu hii inaweza kuwa soggy. Mi hasa napenda ya salmon. Basi baada ya kugeuza kama hivyo, yani kuijaza na kuifunga vizuri, nimeweka kwenye sahani yetu. Na hii ndo ilikuwa part ya brunch ya siku yetu ya Jumapili leo. Nimemalizia na ile mushroom sauce. Of course ukiweko restaurant utawekewa na arugula salad na avocado, lakini mimi nimeserve na fruits. Nilikuwa nimefanya pia na banana muffins ambazo inshallah nitakuleteni nikipata nafasi siku nyingine ya kuedit. Na karibuni tena, asanteni sana kuwa nami, nawatakia siku njema. Kwa mapishi zaidi, karibuni Aroma of Zanzibar. Bye bye.